Mimi naitwa Emmanuel Maduhu, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Salawe. Kitu kikubwa sana kinachoathiri ambacho kwa kweli bado kipo na kinaonekana kutaka kuendelea ni hawa madada poa wanaoitwa, ambao hutoka mjini aidha Mwanza au Shinyanga, wanakuja hapa kwa ajili ya kujiuza. Sasa wakikuta kwamba mwanaume ndio amevuna na hela na mpunga, basi inakuwa ni tatizo kubwa sana. Wanaitelekeza familia, anaona kwamba familia kule haifai, anayefaa ni huyu, lakini matokeo yake ni kuharibikiwa kwa familia, na familia nyingi sana zinakuta zinaingia katika hiyo changamoto.
Mnachukua hatua gani katika kukabiliana na hii hali?
Kwa ujumla tunaendelea kutoa elimu. Yaani elimu ndio kitu cha msingi sana kwenye zoezi hili, na ni ajenda ya kudumu kwenye mikutano yetu yote, iwe ya ngazi ya kitongoji, iwe ya ngazi ya kijiji, iwe mikutano na vikao vyote, ni ajenda ya kudumu hata kwenye kamati ya maendeleo ya kata WDC.
Mna kikubwa ambacho mnakizungumza, mnaelimisha kuhusu nini haswa kwa upande wa kina baba haswa?
Hasa kina baba tunawaelimisha kuhusu kutunza familia zao kwamba ni jukumu la baba. Kwa ushirikiano katika kutokomeza matukio na kukomesha matukio haya, kwa kweli ushirikiano ni mzuri sana kati ya jeshi la polisi na ofisi za serikali, lakini pia tuna sungusungu ambao wanatusaidia sana katika maeneo ambayo ni mbali na kituo cha polisi kwa ajili ya kukomesha matukio yote mabaya.
John Kuzenza Nyanda, kazi wa Songa Mbele.
Mkazi wa Songa.
Kina baba naomba tu wajirekebishe, waache hiyo tatizo la kukimbia kutelekeza familia zao, waishi tu na familia zao, wapambane kikamilifu.
Monica Jackson Francis.
Lipo swala la baadhi ya kina mama wanadai kwamba vipindi vya mavuno, saizi masika, kina mama wengi wanashirikishwa kwenye kilimo, lakini baada ya mavuno kina baba huwa wanachukua mazao yote na kupotea kwenda kwa kina mama kutoka mijini kuja kudanga. Hali ikoje katika kata yenu?
Kwa hali kama hiyo, nadhani katika eneo hili ipo hiyo, si sana. Kina baba inafikia hatua kweli wanaweza baadhi ya familia, lakini baadhi ya familia wanachukua mazao na kupeleka sehemu husika kuuza na kuingia katika hali labda za baa. Kwa hiyo anamsahau mama aliyeko majumbani, na mama aliyeko majumbani anaweza basi akabaki anahangaika na watoto na chakula tayari anajikuta tayari kimeshaisha wapi ndani ya familia yake. Kwa swala kama hilo katika jamii halifurahishi. Mimi kwa na shauri, ningependa akina baba walio wengi wapewe elimu kuhusu kulea familia zao vyema na kutunza chakula.
Aliko. Ni mkazi wa hapa Mangu, najishughulisha na hii kazi ya kuponda kokoto, lakini sasa
Kuna ishu kwamba sehemu kubwa baadhi ya wanaume wanakuwa kipindi cha masika wanashikiana na wake zao kwenda mashambani na wake zao kwenda mashambani na watoto kulima, lakini wakivuna wale wanaume huuza yale mazao na kumsahau mwanamke na kukimbia starehe mijini, na wale wanawake wanaitwa nzige, sio madanga. Hii hali unaifahamu huko?
Kwa huku sawa ipo, lakini ni baadhi ya watu.
Kwa kina mama wanaofanya tabia hii unawashauri nini wewe?
Kwa kina baba wanaoacha tuna wenyewe bora angalau wajiunge na hii kazi tunayoifanya sisi.
Naitwa Benadeta Karugira.
Lipo swala la wanaume wengi kipindi cha masika kuwa nyumbani na kwenda mashambani kulima na wake zao, lakini wakati wa mavuno wanachukua mapato yote ya mavuno yale, wakishauza mazao yale wanachikishia mijini huko. Hili hali ikoje?
Hiyo hali ipo kwa mazingira ya huko. Wanawake wananyanyasika sana kwa hiyo hali. Wanateseka, wanaenda mashambani kweli, wanalima, alafu baadaye wanaume wakiuza mazao wanaishia mitaani na magesti na kula raha na wanawake wengine, wanawasahau wale wamama wa nyumbani pamoja na familia zao.
Unafikiri nini kifanyike kudhibiti hii hali?
Hiyo hali inatakiwa wanaume wapewe elimu, waelimishwe jinsi, maana huo ni ukatili wenyewe wa kiuchumi. Wapewe elimu juu ya maisha na mazingira na kipato cha familia. Yanatuasili. Wanakuja mabinti kweli kutoka sehemu mbalimbali, wengine Mwanza, Shinyanga, wanakuja, yanatuasili kwa ukweli kiuchumi na kisaikolojia pia, maana unapambana kwa ajili ya familia yako, alafu mwanaume anabeba anapeleka huko. Wanafanya hivyo kweli, binti anakuja, wanaelewana, analetewa gunia la mpunga, linabebwa nyumbani, mama anaacha anateseka. Ila kwa maeneo ya hapa Mangu sana sana ni pesa.
Aha.
Anaaga nyumbani, nikakoboe mpunga kwa ajili ya matumizi, anakuja anauza, hela zote zinaishia kwa hao mabinti. Mi serikali inaiomba iangalie kwa umakini hiyo hali na kuwapa elimu wale mabinti Na kuwapa na kuwahamasisha waunde vikundi vidogo vidogo vya ujasiriamali, maana kinacholeteleza hivyo ni uchumi duni, ndio kinachowafanya wafanye hivyo. Lakini kama wakipewa elimu ya kiuchumi na kupambana na ujasiriamali, hiyo hali nahisi itaisha kabisa.